Msimu huu nadhani ndo ni msimu ambao Yanga watafunga magoli mengi sana. Kwa sababu kwenye mechi 7 ambazo imecheza wana almost magoli 20 na 23 kama sikosei. Kwa hiyo Kwa unaweza kuona kwamba ni wana uhakika wa kufunga magoli 3 kwenye kila mechi.
Mechi 7 za mwisho.
Kila mechi.
Umeelewa? Of course unaweza ukasema labda ubovu labda wa opponent wa mabeki ambao wanakutana nao. Lakini unaweza ukaangalia namna ambavyo safu ya ushambuliaji ya Yanga ambavyo
Imeimarika.
Imeimarika. Lakini unajua mimi ninavyoiangalia labda Simba, ninavyoangalia Yanga, siangalii zaidi kwenye ligi ya ndani, kwa sababu ligi ya ndani mimi najua namna gani ambavyo watu wanashinda. Kwa sababu kama unaweza kushinda kwenye ligi ya ndani idadi kubwa ya magoli, why usiende kwenye ligi ya nje, kwenye labda mashindano ya kimataifa uka hiyo hiyo safu yako ya ulinzi, si ndivyo? Ikashinde. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano Yanga walishinda magoli 5 dhidi ya wale wa Ethiopia, si ndivyo? Wakawafunga Vital'O. Lakini ukija kuangalia hizi timu ambazo walikuwa wanafunga hizi goli 5 kwa level fulani Yanga walikuwa tayari wamewazidi, hata uwezo wa wachezaji mmoja mmoja walikuwa wamewazidi. Lakini when it comes to zile mechi ambazo sasa ziko very competitive, umeelewa? Unaweza kuona kwamba namna ambavyo safu ya ushambuliaji wa Yanga inavyo struggle kupata ushindi. Though ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi, lakini mtu kama Dube magoli ambayo alikuwa anakosa, hiyo ni kitu kingine, lakini mimi naipongeza kwa zile nafasi tu ambazo amezitumia, kwa sababu kwenye mechi moja ukifunga goli 6 au kufunga goli 5 sio haba, lakini natamani zaidi kuona transformation, yani wanaibadilisha sasa kwenda kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu mimi naamini kwa mfano wangekuwa wanashinda hizo 5-5 au 4-4 kwenye ligi ya mabingwa sasa hivi wangekuwa wako mbali, lakini unaweza kuona kwamba hapa ndipo unaweza sasa, kama ukiwa kidogo kufanya evaluation, unaweza kuona kwamba kwa asilimia kubwa nimesajili wachezaji ambao wako vizuri kwenye ligi ya ndani kuliko kwenye ligi.
Wangekuwa mbali. This time wangekuwa katika hatua ya robo finali.